Mara ya mwisho kushuhudia michuano ya soka kwa maana ya Tanzania bara pamoja na visiwani, kwa kukumbusha tu, ilikuwa ni Januari 13 kabla ya michuano ya AFCON kuanza kutimua vumbi. Taifa Stars ilikwenda kushiriki kule na hatimaye tayari imesharejea kwa maana ya kwamba imeondoshwa na Kongo. Mechi yao ya mwisho nadhani uliitazama na ulishuhudia kile ambacho kilitokea. Sare ilikwenda kuamua matokeo ya sisi kupisha kwenye michuano hiyo. Lakini kubwa ambalo tunataka kukufahamisha hii leo ni kwamba michuano imerejea na tutaanza na kombe la Azam. Wengi wanapenda wanalifahamu kama ASFC. Na mabingwa watetezi wa kombe hilo Dar es Salaam Young Africans au Young Africans watashuka dimbani Azam Complex. Imenifanya nimtafute ndugu yangu Omari kupiga naye stori mbili tatu tujue kipi ambacho ulikuwa umekimisi wewe mtazamaji wa Wispoti TV ukiwa mdau na mshabiki aidha wa Simba, Yanga, Azam na vilabu vinginevyo vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Kwa vizuri Omi?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Salama kabisa, za kupotezana.
Mimi namshukuru Mungu. Dunia hii ndio inasababisha watu tuwe tofauti tofauti.
Tofauti kabisa.
Mbaya leo tumekutana, nashukuru.
Muda mrefu sana Omi hatujazungumza, na hususani katika masuala yanayohusiana na timu yako Yanga. Kipi ambacho tuanze kwanza, kipi ambacho umekimisi kutoka kwenye timu yako mara baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya Mapinduzi na sasa tunarejea tunaanza michuano mingine hii ya Azam?
Unajua usipoiona Yanga unakuwa kuna kitu katika mwilini mwako unakosa, kwa sababu una enjoy vile vitu vya watu walikuwepo Yanga Afrika, kama mtu kama Pacome Zouzoua, Atulo Yao Kwasi, Dickson Job, umeelewa bana? Kama mtu mmoja goalkeeper wetu Djigui Diarra, unavimisi vile vitu kwa sababu ukiwaona watu wao una enjoy kuviona hivi vitu ambavyo hatujawahi kuviona katika Afrika, ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Naam, umemzungumzia Djigui Diarra, bado anaitumikia timu yake ya taifa na mnakwenda kucheza mechi ya kwanza tarehe 30 dhidi ya Housing FC. Kukosekana kwake pengine kuna kupa wasiwasi wowote?
Hapana, pale kuna mtoto mmoja yule anaitwa Abdultalib Msheri. Yule ni mmoja bonge la goalkeeper Tanzania hii. Mwenyezi Mungu naomba mwalimu tu amuamini. Abdultalib Msheri bonge la goalkeeper katika Tanzania. Naona anafuata nyayo za Djigui Diarra ambao kama ataondoka basi na ushauri uongozi wangu wa muamini Abdultalib Msheri anaweza akatupa mafanikio.
Young Africans inashuka dimbani na kuna maeneo ambayo wameyafanyia maboresho, na hii sasa ndio rupia kwenda kufanya kuwatumia wale wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo la usajili. Kwanza ni sajili gani ambayo umeisikia iko Young Africans na imekuvutia zaidi kutua kwa upande wa Young Africans? Maboresho uliokuwa unatamani kuyaona yakifanyiwa kazi yamefanyiwa vile ambavyo wewe ulikuwa unaona?
Mimi unajua nikimuona engineer akachukua ndege huwaga sinaga wasiwasi. Engineer huwaga anaga kazi mbovu. Anatuletea watu ambao sisi tunatembea kifua mbele. Umeelewa? Sajili zote anazofanya engineer, hana sajili mbaya Engineer Hersi Said. Hana sajili mbaya, zote zitafanya vizuri.
Kwa mnachojivunia ni kuwa na Engineer Hersi Said ambaye
Yaani sisi hata aondoke wachezaji 100 akibaki engineer bado tuna timu.
waondoke,
Wachezaji 100 akibaki engineer bado tuna timu.
engineer acheze lakini.
Uwepo wake una kazi kubwa anayoifanya. Kwa sababu yeye ana watu ambao wanamletea wachezaji wakubwa katika pale Yanga Afrika.
Sawa. Tunaporejea, nyie ni mabingwa watetezi wa kombe hili la Azam Federation, na kitu ambacho ninataka kukuuliza, mnaingia na mentality ipi kwenye michuano hii ambayo sasa inaanza kutimua vumbi?
Sisi katika Tanzania hii kwanza hakuna timu ya kutufunga katika Tanzania hii. Labda unajua nikwambie kitu kimoja.
Mbona zipo ambazo zimewafunga,
Unajua hata Mike Tyson wakati anapigana Evander Holyfield, anaitwa Evander yule kama sikosei jina lake kidogo la mbele litanitatiza. Umeelewa? Hakupigwa kwa kusema alishindwa. Mistake za kimchezo ndio zilitokea, Tyson akapigwa. Usimeelewa?
lakini neno kupigwa litabaki pale kapigwa.
Lakini litabaki kuwa pale pale. Lakini ukiangalia uzani wa Yanga, umenena na hao walimfunga Yanga, vitu viwili tofauti. Ndio maana nakwambia kwa Tanzania hii timu ya kutufunga sisi hakuna.
Hamna kabisa Omari.
Hakuna kabisa. Sio hata huyu nani kaka yao umeona kala tano na mwisho anafukuza watu. Mara Baleke aondoke.
Limekuwepo sana hilo kwamba kitu pekee mnacho Wanakizungumzia kwa kukirudia rudia ni kuhusiana na bao 5 ambazo mmemfunga mtani. Wanazungumza kwani zenyewe haziishi jamani, mambo mengine endelee.
Naomba nikwambie kitu, kwa 1949 Simba anakufa goli 9. Umeelewa? 949 Simba anakufa goli 9.
1949
Nadhani watoto wadogo wa miaka hii ya karibuni wanashabikia hivi vilabu, historia hizi hawazijui. Wakae na wazee wao wawaulize kati ya Simba na Yanga nani aliyemfunga mwenzie goli nyingi. Simba mwaka 1988 Yanga anaacha ubingwa asichukue, Coast anachukua ubingwa ili Simba asishuke daraja. Hemu watu wa Simba tunaomba waelewe hizi historia. Hawa watoto walizaliwa juzi wanazipenda hivi vilabu, ndio wanatutatiza sasa hivi, hawaelewi historia. Simba alikimbia uwanjani. Umeelewa?
mbele ya Yanga.
Kala mbili akurudi kati ya mpira kwa pani kalala mbele. Kwa hiyo watu hivi vilabu ukae na watu ambao wenye kuvijua hivi vilabu watakupa historia ya hivi vilabu. Lakini ukikaa watoto wa mitandaoni sasa hivi wana Google wanatuletea takwimu za uongo, ndio hawaelewi. Umeelewa? Katika mwenye historia kubwa nchi hii ya kumfunga mwenzie goli nyingi, ukifuata takwimu za toka mwanzo, Yanga ndo kamfunga Simba goli nyingi.
Kwa ile wanaozungumza upande wa pili ni kama wanatetea zaidi upande wao.
Unajua kwa miaka hii ya karibuni, kwa miaka hii ya katikati ya karibuni, kipindi Yanga tunapitia katika kipindi kigumu, kweli tulikuwa tunateleza. Lakini baada ya kuja yule Engineer Hersi Said, ukimwita Engineer Hersi Said au muite rais mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, umeelewa? Yule ametuletea mabadiliko ndani. La msingi mimi niko naomba wazee wa Yanga, yule Hersi atengenezewe sanamu pale Yanga klabuni pale, liwekwe liwe kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Naomba nikuulize kitu kimoja ndugu mwandishi. Katika miaka ya katikati, mtu kama Aziz Ki nchi huwezi kumleta. Mtu kama Atulo Yao Kwasi nchi hii huwezi kumleta. Mtu kama Pacome Zouzoua nchi hii huwezi kumleta. Lakini uwepo wa Engineer Hersi Said na ufadhili wa GSM Ghalib Said Mohamed amewaleta hawa watu. Kwa hiyo Engineer Hersi ana heshima yake pale Yanga. Kwa hiyo nikiangalia kikosi chetu kilichokuwa nacho, ndio maana nakwambia hakuna timu yenye uwezo wa kutufunga kwa hapa hadi Afrika sisi tunapambana nao.
Kwa hapa tu, kwa hapa hadi Afrika.
Hadi Afrika sisi.
Tumeona kwa Belouizdad mmepambana, tumeona kwa Medeama mmepambana.
Sawa. Kwanza mwandishi ukae kujua hakuna timu isiyofungwa. Umeelewa? Lakini ukiangalia hii kariba mechi timu za chini hizi, hakuna timu ya kutufunga.
Hakuna timu isiyofungwa, si ndio? Lakini kwa kalba ambazo nazizungumza
Hizi timu sijui hawa tunacheza nao tarehe 30, sijui Simba, sijui Azamu, sijui nani. Hizi zote ni underdog kwa Yanga.
kwenye Mapinduzi mlivyokwenda kule, kila mmoja ni kama alikuwa anamtamani zaidi mwenzie. Sijui ilikuwa inatokana na nini mpaka ikawa inawatia hamasa ya ninyi kutamani kukutana kule, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Pengine kuna mtu alimkimbia mwenzie.
Kwanza sisi kwenye Mapinduzi tulienda kuangalia hawa watoto tunataka kuwapandisha, wanaweza kuja kucheza Yanga Afrika. Sisi talent yetu iko kwenye ubingwa wa ligi, upo kwenye ubingwa wa FA, upo kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mapinduzi ni ile ni kombe lililowekwa na serikali. Kwa hiyo kwa heshima hatuwezi sisi kukataa, kwa sababu sisi mwanzilishi wa Yanga Afrika ni marehemu mzee Abedi Amani Karume, ndio waanzilishi. Kwa hiyo ukikataa kwenda Zanzibar kucheza kombe la Mapinduzi, sasa umemkosea heshima mzee Abedi Amani Karume.